Ilikuwa jioni ya tarehe 24 mwezi Disemba mwaka 1914, wakati vita ya kwanza ya dunia imepiganwa kwa takriban miezi mitano. Maelfu ya watu wamekufa na sasa hivi bado wanaendelea kupigana. Baridi ni kali sana katika eneo la West Front huko Ulaya, ambako majeshi mawili ya Uingereza pamoja na Ujerumani yakirushiana risasi, makombora na kila silaha walionayo. Sasa baada ya kupigana vita hiyo kwa muda mrefu sana, wakawa wamechimba mahandaki ambayo yapo karibu sana kiasi kwamba hata wakitukanana unaweza ukasikia. Hivyo wakawa wakiendelea kupigana, na hiyo ilikuwa ni jioni ya kuelekea Christmas. Sasa Christmas ni sherehe kubwa sana Ulaya, na watu hao walikuwa wanahofia kwamba walidhani kwamba mapigano haya yangeweza kuisha kabla ya Christmas, lakini haikuwa hivyo kwa sababu mpaka jioni walikuwa wanaendelea kupigana. Sasa miezi michache nyuma, siku ya tarehe 7 Disemba mwaka 1914, Papa wa wakati huo wa Katoliki aliyekuwa anaitwa Papa Benedict wa 15 alijaribu kuwaandikia barua makamanda wa pande zote mbili, yani Ujerumani pamoja na Uingereza, akiwaambia kwamba anaomba angalau kuwe na ceasefire, yani wasimame kupigana angalau kwa siku ya Christmas tu ili kuweza kupisha sikukuu hiyo takatifu. Lakini kulingana na hasira walizokuwa nazo na mpambano ulikuwa mkali sana, makamanda hawa pande zote mbili waligoma. Hivyo kuanzia tarehe 7 matumaini ya kwamba vita inaweza ikaisha kabla ya Christmas yakawa yamepotea. Kwa hiyo wakaendelea kupigana tu wanajeshi, huku mambo yakiendelea kama kawaida, mamia ya watu wakidondosha uhai wao kwenye uwanja wa vita. Sasa siku hiyo ya tarehe 24 mwezi wa 12 kuna jambo la tofauti likatokea. Wakati wanajeshi wa upande wa Uingereza wakiwa kwenye handaki lao na wa upande wa Ujerumani wakiwa kwenye handaki lao, kuna tokea ukimya fulani. Wanajeshi hawa wa upande wa Ujerumani wanaanza kuwa na movement fulani ambazo sio za kupigana. Sasa wanajeshi wa upande wa Uingereza wanashangaa kuna nini kinaendelea kule, kuna kama harakati fulani zinaendelea. Lakini kama unavyojua huwezi ukamwamini adui yako. Kwa hiyo hawa wanajeshi wa upande wa Uingereza wakawa wako makini sana, wamejitega na mitutu yao ili akitokeza kichwa tu mtu kwenye handaki lazima ale za kichwa tu, za kichwa tu. Kwa hiyo wakati wanaendelea kuangalia ni nini kinaendelea pale, ghafla wanashangaa, wanaanza kusikia nyimbo za Christmas zikiimba upande wa Wajerumani. Lakini baada ya muda nyimbo zinaimba na ghafla watu wanaanza kuimba huku wakiwataja Waingereza, na mmoja kati ya watu waliopo kule wakawa wanaimba wakiwaambia Merry Christmas Englishmen, wanawatumia salamu za Christmas Waingereza. Waingereza nao ikabidi watulie, washushe mitutu chini, wasikilize, mbona hichi ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu kila mmoja anaheshimu Christmas kwenye utamaduni wao. Kwa hiyo wakawa wakisikiliza, wanahisi labda ni utani, lakini ilikuwa ni kweli. Ghafla wanaanza kuona watu wa upande wa Ujerumani, wanaona zile sauti za watu wakifanya kama sherehe, watu wakishangilia, wanafurahia Ijumaa, wanafurahia jioni ya Christmas kwa sababu ni sherehe kubwa kwao. Kwa hiyo watu hao wameacha kupigana na wanawatumia mpaka salama adui zao kwamba Merry Christmas. Jambo hili likawa la kitofauti sana kwa upande wa Uingereza. Na baada ya kutumiwa salamu za Merry Christmas, nao ikabidi wajibu waseme Merry Christmas Germans. Kwa hiyo hiyo ikaanza utaratibu, ikaanzisha mchakato wa kuanza kutumiana salamu za Christmas wakati wapo uwanja wa vita. Sasa baada ya muda, kamanda mmoja kutoka kikosi cha Uingereza ambacho kilikuwa kwenye handaki akatuma barua kwenda kwenye handaki, akawaambia kwamba jeshi la Ujerumani au kikosi kile cha Ujerumani ambacho kipo hatua chache tu, yani handaki lao lipo hatua chache tu kutoka handaki la Uingereza lilipo, akasema kwamba wametutumia barua kwamba wanataka wasimamishe mapigano mpaka Christmas ipite. Wanajeshi wa Uingereza nao wakakubali. Sasa hakuna mtu anajaribu kutoka, kwa sababu ilikuwa ni kawaida ya mahandaki kwamba ukiinua tu kichwa lazima upate ya kichwa. Kwa hiyo watu wote walikuwa wanaogopa kuinua hata kidole. Kwa hiyo baada ya muda, mwanajeshi mmoja ambaye ni wa upande wa Uingereza akaona lazima tujaribu kitu, kama wao wametuma barua wanataka tusimamishe mapigano na muda mfupi uliopita wametoka kututumia salamu za Christmas, hebu nijaribu kuinuka kuona nini kinaendelea, kwa sababu kulikuwa na ukimya. Kwa hiyo yule mwanajeshi mmoja akainua kama bendera fulani hivi ili kuashiria kwamba yuko na amani. Baada ya muda anaona kwamba kule pia watu wanaanza kuinuka kuanza kuchungulia kuna nini kinaendelea. Baada ya muda wakatumiana salamu kwamba bwana, inukeni na sisi tunainuka bila silaha, watabaki tu walinzi kwenye mahandaki yenu, lakini sisi tukutane hapa uwanjani katikati, ambapo palikuwa panaitwa No Man's Land, yaani ni eneo ambalo hatakiwi kukanyaga mtu, kwa sababu ukikanyaga tu umepoteza uhai. Kwa Kwa hiyo wanajeshi mmoja mmoja kutoka upande wa Uingereza na upande wa Ujerumani wakaanza kuinuka na kusogea No Man's Land. Ilikuwa ni tukio la ajabu kabisa, kwa sababu ukiangalia hilo ni eneo ambalo miili imetapakaa, mabomu yametapakaa, ni ardhi ambayo ni hatari sana kutokeza. Kwa hiyo watu wakapanda kutoka kwenye mahandaki yao, wakasimama, wakaanza kusalimiana. Sasa hili lilikuwa ni tukio la kihistoria sana, kwa sababu kwa mujibu wa watu waliokuwepo kwenye eneo hilo, wanadai kwamba walianza kusalimiana, walianza kupeana zawadi, walianza kushare matukio mbalimbali, stories, nyimbo wakiimba kuisubiri Christmas. Mmoja ya wanajeshi waliokuwa kwenye eneo hilo aliwahi kuandika maandishi ambayo yaliweza kufika mpaka kwenye vyombo vya habari na yakachapishwa kwenye magazeti. Aliandika maneno ambayo yalikuwa kwenye barua ambayo aliituma kwenda kwa mama yake. Barua hii ilikuwa na maneno yafuatayo. Aliandika, "Mama mpendwa, ninaandika kutoka kwenye handaki. Ni saa 11 alfajiri. Kando yangu kuna moto. Kuna kidimbwi chenye maji na majani ndani yake. Ardhi inateleza ndani ya handaki, lakini nimeganda mahali pengine. Katika kinywa changu nina kiko iliyoletwa na Princess Mary. Katika kiko kuna tumbaku. Ni tumbaku ya Ujerumani. Haha, unaweza dhani imetoka kwa mfungwa au kwenye handaki tulilolikamata. Ah, mpendwa, hapana. Ni kutoka kwa askari wa Ujerumani. Ndiyo, askari wa Ujerumani aliye hai kutoka kwenye handaki lake mwenyewe. Jana Waingereza na Wajerumani walikutana na kupeana mikono kwenye uwanja kati ya mahandaki na kubadilishana zawadi na kupeana mikono. Ndiyo, siku nzima ya Christmas. Na kama ninavyoandika, ajabu sivyo?" Haya yalikuwa ni maneno ya mmoja wa wanajeshi wa Uingereza ambaye alikuwa anaeleza kile ambacho kinaendelea au kiliendelea kwenye uwanja wa vita siku ya Christmas, yaani tarehe 25 Disemba mwaka 1914. Kumbuka hii ilikuwa ni vita ya kwanza dunia, na hii ceasefire au tuseme huku kusimama kwa mapigano hakukuwa rasmi, hakukupangwa na makamanda wa juu wa Uingereza wala wa Ujerumani. Kwa hiyo waliamua tu, kwa sababu mmoja kati ya wanajeshi wengine waliokuwepo kwenye maeneo hayo aliandika barua akaeleza kwamba wakati wao wapo kwenye kufurahi, wakicheza, wakibadilishana zawadi, wakibadilishana kofia pamoja na stori mbalimbali, walikuwa wanasikia mapigano yakiendelea kwenye sehemu zingine. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ceasefire au ni kusimama kwa mapigano kulikofanyika kwenye eneo hilo tu ambalo walikuwepo West Front. Hili ni tukio ambalo limekaa sana kwenye historia, lakini pia limekuja na sintofahamu pamoja na nadharia zake. Kuna baadhi ya watu walidai kuwa wanajeshi hawa baada ya kupanda No Man's Land, yani kwenye ile ardhi katikati ya mahandaki yao, walianza kucheza mpira katika mechi za kirafiki. Lakini baadhi ya watu wanapinga wakidai kuwa kwamba historia ya kwamba walicheza mpira au matukio ya kwamba walicheza mpira yaliandikwa au kuelezewa na upande wa Uingereza tu. Hakuna barua wala maelezo ya kinywa kutoka kwa mwanajeshi wa Ujerumani aliyeweka wazi kwamba ni kweli walicheza mpira. Lakini pia watu wengine waliopinga nadharia hiyo wamedai kuwa isingewezekana watu kucheza mpira katika eneo hilo kwa sababu kwanza kulikuwa na mvua kali, lakini pia kulikuwa na baridi kali, lakini pia eneo hilo lilikuwa limeharibika sana kutokana na mashambulizi ya mabomu yaliyokuwa yanaendelea. Kwa hiyo isingewezekana wao kucheza mpira. Lakini ukweli unabaki ni kwamba hili ni tukio ambalo ni kweli lilitokea na watu walisimama kupigana ili tu kuweza kusherehekea Christmas, na wakasherehekea kwa pamoja, wakapiga picha, wakafurahi kwa pamoja, na baada ya Christmas kuisha wakarudi tena back in business, wakaanza kuuana. Hili ni tukio la kihistoria sana kwa sababu linawashangaza watu wengi. Watu wengi wanatamani kujua kwamba inakuwaje kwamba mmepiga picha, mmefurahi pamoja, mmekula, mmeimba usiku uliopita au kwa siku nzima, halafu jioni yake mnaanza kuuana tena. Tukio hili linaitwa Christmas Truce. Ni tukio la kweli kabisa, na inadaiwa kwamba baada ya tukio hili yaliwahi kujaribiwa matukio mengine, lakini makamanda wa juu kutoka vikosi vya Ujerumani pamoja na Uingereza walikataa hilo kwa sababu walidai ikiwa mtajenga urafiki au utawafahamu wapinzani wako au maadui zako katika kiwango cha urafiki kiasi hicho, inaweza kuathiri uwezo wako wa kupambana na kuwashambulia pale ambapo mashambulizi yataanza tena. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, umeshawahi kusikia kisa hiki? Na kama hujawahi kusikia, je, unadhani kinafaa kitengenezewe filamu? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.